Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwata al-imani wal Islam, tukiwa tunaendelea katika kipindi chetu leo insha Allahu Ta'ala tutaeleza baadhi ya hayo maradhi ya moyo. Leo insha Allahu Ta'ala tutaeleza moja katika hayo maradhi ya moyo, nayo ni hubu dunia, kuipenda dunia. Ikhwata al-imani wal-Islam, leo katika mambo ambayo kwamba yanatuangamiza, yanatupotezea wakati, yanatuharibia hesabu yetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yanatuharibia wakati wetu hapa duniani kuitengeneza akhira yetu, ni hubu dunia, kuipenda dunia. Kuipenda dunia kwa kupita mipaka. Tumefika katika zama ambazo kwamba mtu akiinuka asubuhi, afkaruhu yufakiru fi dunya. Mtu anapoinuka asubuhi ameenda kuswali alfajiri, lakini fikra zake, mawazo yake dunia. Nitapata wapi? Nitaongeza wapi? Nitajenga wapi? Hataki kujua ni kwa njia ya halali, ni kwa njia ya haramu. Na pindi tukilala utakuta afkari zetu ni dunia. Vipi nitapata? Vipi nitaendelea? Vipi nitaoa? Vipi nitasomesha? Vipi nitasimamia? Kila mmoja wetu yufakiru fi dunia. Ndipo utakuta tuko katika zama ambazo kwamba mental health imeshamiri, mental health imeenea, kwa sababu we have a lot of expectations juu ya dunia. Tuna expectations nyingi hapa duniani which end up in disappointment, mwisho ambayo kwamba inamalizikia kwa zile expectations, matarajio yasifikiwe. Yani tuna matarajio mengi, tuna matarajio makubwa, tuna malengo makubwa hapa duniani, mwishowe yale malengo tusiyafikie. Utakuta watu wana suffer from anxiety, kuna watu wana stress, kuna watu ma depression. Kila mmoja wetu, hata mimi mwenye kuzungumza, utakuta tuna madhikidhiki usiku, hatulali, wenye kulala masaa mawili, wenye kulala masaa matatu, wengine paka watumie tembe. Yote haya ni kwa sababu ya maisha yetu tumeya centralize ama tumeyazungusha katika vipi nitapata hapa duniani.
Vipi nitafaulu hapa duniani? Vipi nitaongeza ufalme wangu na utajiri wangu? Vipi nitatimiza mambo yangu hapa duniani? Lakini tumesahau akhira. Wal akhiratu khairun wa abqa. Akhira ndiyo kheri na akhira ndiyo itakayobakia. Kila mmoja wetu mashughulun biduniyahu, kila mmoja wetu anajishughulisha na dunia, vipi nitahivi, vipi. Kwa hivyo hubu dunia, kuipenda dunia ni maradhi ambayo kwamba yakiingia katika moyo ya mtu humsahauzisha akhira, humuharibikia mambo yake, mambo yake hayasongi mbele. Si lazima mtu awe tajiri ndo kumaanisha ya kwamba mambo yake hayasongi, ama mtu awe maskini ndo mambo yake hayasongi mbele. Hana ile tumanina ya moyo, hana ile qanaa, hana ile utulivu katika maisha yake. Maisha tu yanasonga siku baada ya siku, hana ile raha katika moyo, hana rahatul bal, akili haijatulia, mawazo hayajatulia, nafsi hazijatulia. Kwa hivyo katika maradhi ambayo kwamba huenda yakasibu nyoyo zetu ni hubu dunia. Tukawa sisi siku yetu yote tunafikiria kuhusu dunia, hatufikirii akhira tumeandalia kitu gani, makaburi yetu tumeyaandalia kitu gani, kukutana na Mola wetu tutakutana naye katika hali gani. Kwa hivyo ndo tukaambiwa katika Al-Qur'anul Karim, wala tansa nasibaka minad dunya, kama alivyoambiwa Qarun, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabghi al-fasada fil ardi, mpaka mwisho wa ayat. Wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau nasibu yako katika dunia, yani akhira ndiyo iwe portion kubwa ya mawazo yako. Akhira ndiyo iwe ni lengo lako. Vipi nitafaulu katika akhira yangu? Vipi nitasonga mbele katika akhira yangu? Vipi nitafaulu katika kaburi langu? Vipi nitafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Akhira, wala al-akhiratu khairun wa abqa. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, tusiwe ni watu ambao kwamba watatawaliwa na hii ni dunia. Tusiwe ni watu ambao kwamba wataikimbilia hii ni dunia, kwa sababu hii ni dunia ni fania, dunia ni yenye kumalizika. Kullu man alaiha fan, sote tulioko ndani ya dunia tutamalizika na dunia yenyewe itamalizika. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kwa hivyo dunia tusikimbilie, dunia tusipapie, tuwe na kanaa. Leo watu wanawaibia wenzao, utakuta mtu mwaibia mwenzake mabilioni, bilioni nzima mtu yaiba na bado hatosheki. Yote ni kwa sababu tunataka maisha mazuri hapa duniani. Shair asema, an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-sa'adata fiha tarku ma fiha la tarkananna ila ad-dunya wa ma fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha faghris usul at-tuqa ma dumta mujtahidan wa'lam bi annaka ba'da al-mauti laqiha. An-nafsu, nafsi, tabki ala dunya, inaililia dunia, waqad alimat, na nafsi tayari inajua, anna as-sa'adata fiha tarku ma fiha, kwamba kufaulu katika dunia ni kuacha yote yaliyomo ndani ya dunia, ni kutokuifukuza ile dunia. Ikiwa hutoifukuza dunia, dunia itakuja kwako. Lakini ikiwa utakuwa ni mwenye kuifukuza hii ni dunia, utaifukuza uikimbize na hautopata isipokuwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuandikia. Hautopata Isipokuwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia ndicho utakachopata. Uende mbio, uruke, ukae, usimame, udhulumu, unyang'anye, lakini kile alichokuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndicho utakachokipata. Kwa hivyo an-nafsu tabki ala dunya waqad alimat anna as-sa'adata fiha, kufaulu na kuwa na furaha hapa duniani, tarku ma fiha, ni kuyapuuza na kuyawacha yote yaliyomo ndani ya dunia. La tarkananna ila dunya wama fiha, usitegemee juu ya dunia na yaliyomo ndani ya dunia. Kwa sababu gani? Falmautu la shakka yufnina wa yufniha, mauti, kifo hayana shaka itatuondoa sisi hapa duniani na itaondoa dunia, bimaana sote tutaondoka. Kwa hivyo usitegemee mtu sana hapa duniani, usitegemee kitu sana hapa duniani, usitegemee pesa, usitegemee uongozi, usitegemee power, usitegemee kitu chochote hapa duniani, kwa sababu kila kitu ni temporary. Wako wapi wafalme wa miaka 1000 iliyopita? Wako wapi marais wa miaka 100 iliyopita? Wako wapi wote? Ingekuwa mtegemea wa urais, wewe na huyo rais nyote mtakwenda. Falmautu la shakka yufnina wa yufniha. La muhimu, faghris usula tuqa ma dumta mujtahidan, shikamana na mashina ya uchaji Mungu madamu waweza, madamu una nguvu, madamu wewe ni Muislamu, kuwa mchaji Mungu. Waalam, na ujue, biannaka, kwa kuwa wewe, baada almauti, baada ya kufa, laqiha, utakwenda kuyakuta yote uliyoyafanya, yote uliyoyafanya utakwenda kuyakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, haya maradhi ya kuipenda hii dunia, tusiwe ni wenye kuipenda sana dini dunia. Imekuja ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikhutubu dunia akiambia, ya dunia man khadamana fakhdumihi wa man khadamaki fastakhdimihi. Ya dunia, ewe dunia, man khadamana, yule atakayetutumikia sisi, yani bimaana atakayetumikia da'wa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si lazima da'wa ya kutoa madarasa ama kuwa ni khatibu wa msikiti ama kuwa ni mwalimu wa madarasa, wote wanaingia. Lakini man khadamana, wewe una pesa unatumikia waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni kuwapatia ilmu, kama ni kuwatibu, kuwapatia matibabu, fikra zako, yani njia yoyote unaoweza kuwasailishia watu, ukawa wawatumikia watu na unautumikia Uislamu, fakhdumihi, basi Mwenyezi Mungu anaiambia dunia, na wewe mtumikie mtu kama huyo. Kunjua katika biashara zake, asipate mahasara hasara, mwache afungukiwe. Waman khadamaki, na yule ambaye kwamba hapa duniani kazi yake ni kukutumikia wewe dunia, ataka dunia tu, yeye ni dunia dunia na yeye, fastakhdimihi, na wewe mtumie. Huyu wa kwanza mtumikie, na huyu wa pili mtumie. Kwa hivyo sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao kwamba tutatumikiwa na hii ni dunia. Kwa hivyo ikhwatal imani wal Islam, hii ni dunia sio kitu ambacho kwamba kitusababishe sisi kuchukiana, kitusababishe sisi kunyang'anyana, ama itusababishe sisi kuuana. Yani it's not worth it, sababu ni dunia fania. Ama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, yani ni an illusion. Haya maisha ya dunia, leo uko, kesho hauko. Umezaliwa leo, kesho umefariki, umeondoka duniani. Uwe na miaka 1000, uwe na miaka 100, uwe na miaka 10, uwe na miaka 30, madamu umezaliwa utakufa. Kwa hivyo tusiwe ni wenye kuikimbilia dunia, tusiwe ni wenye kuifukuza dunia, Tuwe nini watu ambao kwamba hatuna pupa na dunia. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika waja ambao kwamba tutakuwa na qanaa, atujalie ni katika waja ambao kwamba tutakuwa hatuifukuzii dunia, atujalie ni waja ambao kwamba tutamtumikia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu mpaka kuondoka kwetu hapa duniani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم.